Ni nini inaweza fanya haraka iwezekanavyo ilete bei ya mafuta chini.
Mpango wa afya bora na ya nafuu kwa wote, yani UHC, ni mojawapo ya malengo ambayo mataifa ya ulimwengu yaliweka yalipounga mkono malengo ya maendeleo endelevu mwaka 2015. Japokuwa Kenya ilizindua mpango huo katika kaunti zote 47, bado jaribio la mwaka 2018 matunda ya mpango huo yangali kuonekana. Katika taarifa ifuatayo, mwanahabari wetu wa masuala ya afya Gloria Milimu anaangazia msukumo mpya wa serikali ya Kenya Kwanza ambayo inapania kutimiza mpango huo kupitia uimarishaji wa huduma ya afya ya kimsingi, yani primary health care, miongoni mwa mageuzi mengine kwenye sekta ya afya.
Uzinduzi wa mpango wa afya bora na nafuu mwaka 2018 nchini Kenya ulipania kukabiliana na vikwazo ambavyo huathiri utoaji wa huduma za matibabu za hali ya juu miongoni mwa Wakenya. Hata hivyo, utekelezwaji wa mpango huo umekuwa ukisuasua na kutotatua changamoto ya gharama ya juu ya matibabu ambayo kwa miaka imechangia hali ya umaskini miongoni mwa Wakenya, kando na kuathiri shughuli ya matibabu miongoni mwao. Hata hivyo, kwa kile kinachoonekana kama msukumo mpya wa kuhakikisha utekelezwaji wa mpango huo, serikali ya Rais William Ruto inaonekana kuchukua mkondo mwingine wa kufanikisha mpango wa UHC.
The Grand Coalition government made an attempt on universal health care, and we didn't succeed. The Jubilee administration made an attempt on universal health care. It didn't work. We are not going to fail at that time.
Mojawapo ya hatua hizo ikiwa ni kuipa huduma ya afya kimsingi kipaumbele katika utekelezwaji wa mpango huo.
Our first intervention is to make sure that the 100,000 community health workers across Kenya will now be hired by both the national and county governments to provide the first line of response and the first line of contact between the healthcare system and the citizens of Kenya.
Angalau wahudumu wa afya ngazi ya jamii 100,000 wanatarajiwa kutoa huduma za kimsingi zinazojumuisha kuzuia, kutunza na matibabu ya kurekebisha.
As of now, we have two counties, that is Kisumu and Garissa, that have fully established the operationalized PCNs with ongoing rollouts in other counties.
Wahudumu hao chini ya mpango huo watahitajika kutoa huduma kwa takriban nyumba 100 kila mmoja angalau mara mbili kwa mwezi. Huduma yao vile vile itajumuisha kuunganisha wakazi na huduma zingine kutoka ngazi zingine za juu za matibabu. Kadhalika, japo kuwa bima ya afya ya NHIF ndiyo imekuwa gurudumu linalosukuma utekelezwaji wa UHC, serikali inapania sasa kutupilia mbali bima hiyo na kuunda bima mpya kwa jina Social Health Insurance. Hatua hii ikisemekana kuwa suluhu ya kukomesha ubadhirifu wa fedha ambao umekuwa ukiandama bima ya NHIF. Ukaguzi wa hospitali nchini ambao pia ulifanyika mwezi Agosti mwaka huu kubaini viwango vya huduma ambavyo hospitali hizo zinatoa pamoja na kubaini mianya iliyopo inayokwaza utoaji wa huduma bora, inasemekana kuwa miongoni mwa mipango inayolenga kuimarisha UHC. Hata hivyo, wataalamu wa masuala ya afya wanasema kwamba ili kufanikisha mpango wa afya bora na nafuu kwa wote, ni sharti serikali izingatie kuwekeza katika sekta ya afya ipasavyo na kuajiri wahudumu wa afya wa kutosha ili kukabiliana na changamoto za uhaba uliopo. Kwa sasa, kinachosalia ni kuona iwapo mkondo uliochukuliwa utasaidia kutekeleza UHC na kwamba ahadi ya kuwa kila Mkenya atapata huduma anayohitaji pindi anapohitaji bila kuathiriwa na gharama ya matibabu itatimizwa au la. Gloria Milimu, KTN News.